Ruto mzuri sana. Hawa watu si ati serikali haijaingia kwa mkono yao, imeenda ikapunguza huko bei. Wakati huu imekuja wameweka ofa, imewalipia. Kwani uchumi kuna mtu anaweza kupatia kitu kwa ofa? Kuna kitu anaweza pewa kwa ofa? Mkae mkijua ya kwamba serikali ndio imepatia watu pesa ili wateremshe, ndio tuone hii Raila Odinga ndio mbaya. Na wacha niwaambie kitu kimoja. Mimi huyu mzee nilikuwa namuita mganga mjinga kabisa, lakini sasa wacha niwaambie, kama kuna mtu mwenye alikuwa akilia wakati alikuwa anatangazwa, nilikuwa nadhani analia kwa sababu ameanguka, lakini alikuwa anaona mateso yenye wao anaenda kupitia. Na saa hiyo mateso tunaiona. Tusidanganyane. Sisi huyo mtu tulimpigia kura, na kama kumpigia kura tulitafuta hizo kura, na hata ujanja tulifanya, lakini saa hii ule mtu anaumia sana ni sisi. Juu saa hii hata wewe kama unafanya kazi Nairobi, wale watu wanakudipendi ni wengi. Kitambo upate mshahara watu wamekupigia karibu sita. Wewe mtoto wangu school fees amefanya mtihani nini nini, huyu anakupigia. Hiyo maisha itaenda namna gani? Hebu jiulize mko hapa. Na ndio uone kwamba nikiwaambia nyinyi mwajinga ni wajinga kabisa. Hapa Embakasi South kuna public school moja ambayo ni Embakasi. Wewe hiyo ushuru unalipa inatakana iende kulipia mtoto wako school fees. Saa hii akipita mtoto wako kwa hiyo Embakasi South kuna shule hiyo unapeleka mtoto wako kwa sababu ya ushuru wako. Hakuna serikali, unajua kama mtu anakata na anakulipia pande hii, barabara ni mbaya, enda Kware. Hakuna matope, mvua ikinyesha matope kila mahali.
Mheshimiwa, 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 tafadhali.
Kila siku ni kutenga, kutenga, kutenga. Yes.
Tafadhali.